Mara ghafla kafa, huna cha kufanya, umekwisha kuchanganyikiwa. Wako wengine, lakini kuna baadhi ya dalili ambazo ukizingatia nao wanakwenda huko huko. Hii ni Bros Enterprises na kuna kitu kinaniambia leo ni kwa moto zaidi. Katika siku ya leo tutazungumzia kuhusu dalili za sungura mgonjwa. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, hakikisha una subscribe, una like video zetu, lakini pia unapitia zile zilizokupita baada ya kumaliza kila mojawapo. Kwa hiyo twende mbele. Kutokana na tafiti zilizofanyika na baadhi ya wanasayansi zinaonyesha ya kwamba sungura ni mgumu sana kufa pasipo kuonyesha dalili yoyote ya kifo. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo vikijitokeza ama sungura akianza kuvionyesha inabidi uchukue hatua mapema zaidi. Ndio maana leo Bros Enterprises tupo kukuainishia baadhi ya vitu ambavyo ukiviona kwa sungura wako jua ni dalili mbaya, sungura wako anaweza kapoteza maisha. Joto mwili la sungura ni degree Celsius 38, yani Fahrenheit 100. Lakini inapotokea limepungua chini ya hapo ama kuongezeka juu ya hapo kuanzia Celsius 40 na kuendelea, jua ni dalili moja nzuri ya sungura wako kuwa na magonjwa ya homa. Kwa hiyo unapoona dalili ya kwamba sungura wako ana mchezo wa kupunguza ama kuongeza joto, jua ni dalili nzuri ya sungura wako kuumwa. Najua kuna baadhi ya watu watasema hatuna vipimo, kwa hiyo tunaenda katika dalili namba 2. Dalili namba 2 ambayo inakutambulisha ya kwamba sungura wako hayuko sawa, yani ni mgonjwa, ni pamoja na kupoteza manyoya na ngozi kubadilika rangi kuwa nyekundu sana, lakini pia ngozi kukunjamana na kutoa mabaka mabaka. Mara nyingi haya yanakuwa ni magonjwa ya fungus ama minyoo iliyopitiliza. Kwa ukiona dalili kama hiyo hapo, chukua hatua stahiki mapema zaidi. Rangi ya kawaida ya mkojo wa sungura, yani kutoka sungura mwenye afya, ni rangi ya njano njano. Sasa itakapotokea unaona sungura wako anatoa mkojo wenye rangi tofauti na hiyo, kama vile mweusi mweusi, ni dalili moja nzuri kwamba sungura wako anaumwa. Sungura wako atakapoanza kupoteza nguvu, kuonekana kama ni mzembe mzembe, nayo ni dalili ya kwamba sungura wako anaumwa, yani hayuko sawa. Kwa hiyo hakikisha unapoziona dalili hizi unachukua hatua mapema zaidi. Sungura kupoteza hamu ya kula, kupoteza uzito na kadhalika ni dalili za sungura wako kuumwa. Yaani gonjwa linapomkuta sungura mara nyingine unakuta anakata kabisa kula. Kwa hiyo ukiona hii, hebu chukua hatua mapema zaidi. Sungura wako kuharisha ama kutokujisaidia kwa zaidi ya masaa 12 nayo ni dalili ya ugonjwa katika sungura. Na mara nyingi ikitokea hivi inaweza ikawa sio ugonjwa kama sungura wako hajisaidii ama anajisaidia kinyesi kikavu zaidi, jua amepungukiwa maji mwilini. Kwa hiyo utakapoona hii dalili, basi jua sungura wako ni mgonjwa. Lakini pia sungura ambaye amekaa tu, yani arukiruki kama ilivyo kawaida kwake, ni moja ya sungura kuumwa. Na mwisho zaidi ni kujuze ya kwamba sungura ambaye ana matatizo ya kuhema, yani anapata shida katika kuhema, jua ni moja ya dalili ya sungura wako kuumwa. Kwa hiyo zikitokea dalili mojawapo ya hizi chache ambazo tumezizungumzia leo, jua sungura wako anaumwa. Sasa kila dalili ina hatua yake stahiki, na hii itakuwa ni mada yetu ya siku nyingine. Nikushukuru kwa kutazama, usisahau kulike video hii kama umejifunza kitu fulani hapo, lakini pia usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, na tukutane katika video zingine. Bye.